Wa huwa yasduqu bimarratin liwujudi mahiyati tarki fi dhimniha, na bala sadikishwa hilo kwa kujulikana maana ya kuacha kwa dhamni yake, yani muradi wa kuacha ni upi. Kifahamika muradi wa kuacha, basi yathibiti kwake kufuru. Hii ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili ni ile athar aliyoitaja al-Imam Tirmidhi wal-Hakim, na amesahihisha al-Allamatu al-Albani rahimahullahu ta'ala. An Abdullah ibn Shaqiq al-Uqayli qala kana ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, walikuwa masahaba wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam la yarawna shay'a min al-a'mali tarkuhu kufrun ghayra as-salah, walikuwa wanaonelea kwamba, yani walikuwa hawaoni chochote katika matendo kuachwa kwake ni ukafiri isipokuwa swala. Yaliyobakia yote kuachwa kwake si ukafiri, mpaka kuangaliwe dhawabiti kadha wa kadha. Mfano al-hajj, kuachwa kwake hatusemi moja kwa moja ni ukafiri mpaka tumweke kitako huyo aliyeacha. Kadhalika az-zaka, lakini anakusudia katika sala hukufurishwa moja kwa moja. Kisha akasema fahadha ijma'un min as-sahabati ala kufri tariki as-sala, na hili ni kwa makubaliano ya masahaba juu ya kufru ya mwenye kuacha swala. Hii ni dalili yao ya pili. Dalili ya tatu, qala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, anasema Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, hina afaqa, pale alipozinduka, min ta'natihi qabla mauti, alipochomwa katika ile kisa cha alipochomwa katika sala, alipotaka kuuawa na sababu ya kufa kwake, alipozindukana akasema la hadha fil islam, hakuna hadhi katika Uislam, yani hana nafasi, nasib hana katika Uislam, liman taraka as-sala, mwenye kuacha swala, huyo hahesabii katika Uislamu. Hii ni athar aliyotaja al-Imam Malik rahimahullah ta'ala. Dalili ya nne ni hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari, hadithi ya Buraida radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man taraka salata al-asri faqad habita amaluhu, atakayeacha swala ya alasiri kwa hakika yamedondoka matendo yake. Wanawachuoni ambao wanatolea hoja hadithi hii juu ya kwamba yamedondoka matendo yake atakayeacha alasiri, wanaeleza kwamba matendo ya binadamu yanagawika katika aina mbili, kuna amalun qalbi na amalun ya aljawarih, matendo ya moyo na matendo ya kiwiliwili au jismi. Matendo ya moyo al-iman, yamo ndani ya moyo. Kwa waliposema faqad habita amaluhu, yamedondoka matendo yake. Amal ni tendo moja, lakini udhifa, limeegemezwa. Hii ni mufrad mudaf, mufrad mudaf ni mufrad iliyoegemezwa kwa haul ghaib, sababu ukisoma hapa ukiirabisha amaluhu ni mudafun wa mudafun ilayhi, yani amal ni mudaf wal ha'u dhamirun muttasilun mudafun ilayhi. Mufrad mudaf ta'ummu, inaenea, kwa maana hapa inakusudiwa matendo yote na sio tendo moja, matendo yote yanaingia. Kwa kile kitakachoitwa tendo ni amali aliyoifanya, amali hiyo itadondoka. Wa min a'mali al-insan al-iman, na miongoni mwa tendo la binadamu ni kule kuamini kwake, ni matendo yake hayo. Kwa atakuwa imani yake imedondoka, kwa hiyo amekufuru huyu. Tuko pamoja? Qala al-Hafidh, anasema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala katika Fathul Bari, Tamassaka bidhahiri alhadithi aidan alhanabila, na wameshikamana na dhahiri ya hadithi vile vile alhanabila. Waman qala biqawlihim min anna tarika as-salah yakfur, kwamba mwenye kuacha swala na kufuru. Dalili ya tano, hadithi ambayo anaitaja al-Imam Ahmad katika al-Musnad, hadithi ya Muadh ambayo ni marfu', amerufaisha. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, wala tatrukanna salatan maktubatan mutaammida, musiache sala za faradhi kwa makusudi. Akaweka kaidi hapa, kwa makusudi. Fa inna man taraka salatan maktubatan mutaammida, kwa sababu mwenye kuacha sala ya faradhi kwa makusudi, faqad bari'at minhu dhimmatullah, kwake yeye itakuwa imekaa mbali ile dhimma ya Allah tabaraka wa taala, hayupo katika dhimma ya Allah. Na wanataja wanawachuoni muradi wa dhimmatullahi, aliye katika dhimma ya Allah ni kila ambaye anasifikana kwa wasfu wa ahlul qibla. Ahlul qibla wote tahta dhimmatillah, wapo chini ya dhimma ya Allah. Kwa nini wakaitwa ahlul qibla? Kwa sababu wanaposwali wanaelekea qibla, kwa maana kwamba asiye swali ambaye haelekei qibla, haswali, hayupo katika dhimma ya Allah, huyo sio Muislamu, hatosifikana kwa ahlul qibla. Watu wa tauhid wanapozungumza ahlul qibla wanazungumzia Waislamu, na wanapomzungumza ambaye si ahlul qibla wanamkusudia kafiri. Hii ni istilahi ya watu wa aqida na tauhid, ambayo hadithi hii katika Musnad wa Imamu Ahmad inahukumiwa kwamba ni hadithi dhaifu, lakini inayo shawahid ambayo inaitia nguvu hadithi hii, ambayo mnafahamu tukisema shawahidi nyingi kwamba kuna hadithi nyingine ya lafzi nyingine yenye maudhui moja yaitia nguvu hadithi hii. Kama kuna kasoro katika isnadi itafanyiwa kazi matini yake. Kama kuna kasoro katika isnadi katika mtu mwingine, kuna isnadi nyingine inatiwa nguvu kwa mtu mwingine. Alhasil, hadithi yuhtaju bi, kwa mujibu wa maelezo kwamba yatolewa hoja kwa maelezo hayo. Na ndio maana al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah kwenye kitabu Hukmu Tariki as-Salah cha Ibn al-Qayyim, Hukmu Tariki as-Salah, anasema hivi: walau kana baqiyan ala islamihi, lau kama ingelikuwa ni mwenye kubakia juu ya Uislamu wake, lakana lahu dhimmatul islam, angelikuwa kwake yeye kuna dhimma ya Uislamu. Lakini kule kuwa hakuna dhimma ya Uislamu kwake yeye, hakubakia katika Uislamu. Dalili ya tano. Dalili ya sita ni kauli yake Allah tabaraka wa taala alipotuambia, fa in tabu wa aqamu ssalah, ikiwa ni wenye kutubia, wa aqamu ssalata, na ni wenye kusimamisha sala, wa atau zaka, na wenye kutoa zaka, fa ikhwanukum fi ddin. Hii izingatieni, fa ikhwanukum fi ddin, au ni ndugu zenu katika dini. Hii nukta nitairejea tena biidhnillahi tabaraka wa taala. Wanufassilu alayati liqaumin ya'lamun, na tunazipambanua aya kwa ajili ya watu wenye kutambua. Farattaba subhanahu wa ta'ala, ameuweka Allah subhanahu wa ta'ala ukhuwata dini, udugu wa dini, ala fi'li sala, juu ya kutekeleza sala. Wa illa fa innahu yasiru kafira, ikiwa hakutekeleza sala atakuwa ni kafiri. Dalili ya saba, hadithi ambayo ameitaja al-Imamu Ahmad katika Al-Musnad, hadithi ya Muadh, ra'sul amri al-islamu wa umuduhu as-salatu wa dhirwatu sanamihi al-jihad. Kichwa cha jambo la dini hii ni Uislamu, na nguzo ya dini hii ni sala, na kilele cha dini hii ni al-jihad.
Anasema sasa mwandishi, fasalatu lilislam kal'amudi lilkhayma, sala katika Uislamu kama nguzo katika hema. Hema asili yake nguzo huwekwa wapi? Katikati. Nguzo ikidondoka katikati, hema inadondoka. Ndio muradi wa maneno hayo. Fa idha saqata al-amudu saqatat al-khayma, ikidondoka ile nguzo hudondoka lile hema. Wa hakadha yadhhabu al-islam bidhahabi as-salah, hivyo hivyo huondoka Uislamu kwa kuondoka swala. Dalili ya nani? Hadithi yataja al-Imam Malik, kadhalika Imam Ahmad. Hadithi ya Mihjan radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia mtu fulani, ma mana'aka an tusallia, nini kimekuzuia usiswali? Ile ya Mu'tazil lughatan, aliyekuja msikitini akaswali watu, akakaa nyuma hakuswali. Kama alikuwa ni mmoja, alikuwa ni kikundi cha watu. Mathalan alfajiri hii ameswali huko, akaja hapa akakaa nyuma kwa watu wanaswali huko. Alipomaliza swala akamuuliza, ma mana'aka an tusallia, nini kimekuzuia usiswali? Swala hii ni moja tu moja swali. Akamuuliza, alasta birajulin muslimin, wewe si muislamu kwani? Nifahamu hiyo swali. Alasta birajulin muslimin, wewe sio muislamu? Qala bala, akasema bila shaka ni muislamu. Walakinni sallaitu fi ahli, mimi nimeswali kwa watu wangu, jamaa zangu. Qala, Mtume sallam akamwambia, idha ji'ta fasalli wa in kunta qad sallaita, ukija hapa wewe swali hata kama ulikuwa umeshaswali. Wajhu kutolea dalili hapa, ja'ala al-fariqa baina al-muslim wal-kafir as-salah, alasta birajulin muslimin, kwa maana kwamba tarkuka bis-salah, kule kuacha kwako swala ni dalilu ala al-kufr, ni dalili ya ukafiri. Kwa maana kamuuliza alasta birajulin muslimin, dalili ya nane. Dalili ya tisa ni yale aliyotaja Imam al-Bukhari, hadithi ya Anas, man salla salatana, atakayesali sala zetu za faradhi, wastaqbala qiblatana, na akaelekea kunako qibla chetu Kaaba, wa akala dhabihatana, na akala vichinjwa vyetu, fadhalika almuslimu, huyo ni muislamu, alladhi lahu dhimmatullahi, ambaye kwake yeye kuna dhimma ya Allah juu ya kutokuuliwa, kutokumwagwa damu yake, kutokuvunjwa heshima yake, kutokuliwa mali yake. Dhimma ya Allah ipo kwake. Wa dhimmatu rasulihi, na dhimma ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Fala taghfiru Allah fi dhimmati, msiingie kwa Allah katika dhimma yake, msipekure kwa Allah katika dhimma yake. Anasema faja'alahu musliman bihadhihi thalatha, akajaliwa ni muislam katika haya matatu. Wa illa fala yakunu musliman biduniha, yasipotimia haya matatu huyo si muislamu. Dalili ya tisa, dalili ya 10, dalili ya 11, ya 12, ya 13, zinazifunga zote naweka moja sababu zafanana. 10, 11, 12. Ma warada fi al-ahadith anna an-nar la ta'kul mawadi' as-sujud, kwamba moto hautakula sehemu za sijida. Fa'ulima anna man lam yakun yasjudu ta'kuluhu an-nar, yani siku ya kiyama kuna watu wataingizwa motoni hali ya kuwa ni Waislamu kwa sababu ya kuadabishwa kwa makosa yao, kisha watatolewa katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Huyu ambaye kaingizwa motoni kwa sababu ya makosa yake, Sehemu za sijida moto hautagusa. Umeharamishiwa moto kugusa sehemu za sijida ambayo ni mawadhi saba. Wanasema kwa muradi wa maneno haya, ambaye atakayeguswa na moto yule ambaye haswali, huyo ni kafiri ambaye haswali, kwa maana huyo atakaa motoni milele, sababu uiddat lilkafirin, moto umeandaliwa kwa ajili ya nani? Makafiri, wao wanakaa milele. Dalili ya 13, aya za Allah tabaraka taala, suratul Mudaththir, ma salakakum fi saqar, nini kimekuingizeni na kupelekeni katika saqar? Qalu lam nakum minal musallin, tulikuwa hatusali, sisi tulikuwa hatusali. Walam nakun nut'imu almiskin, tulikuwa hatulishi maskini. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidin, na tulikuwa sisi tunaingia katika mazungumzo na wenye kuingia juu ya kupinga na vitu vingine. Wa kunna nukadhibu biyaumiddin. Pamoja na kwamba aya hizi baadhi ya ahlul ilm wakasema aslan kwa makafiri moja kwa moja. فوصفه بترك الصلاة كما وصف بترك التصديق، وكذلك وصف من دخل سقر بأنهم لم يكونوا من المصلين. Akasifiwa mwenye kuacha sala na mwenye at-tasdiq, hapa inakusudiwa az-zaka, kadhalika na kupinga mambo ya kiyama, wote hawa ni katika makafiri. Hizi ni dalili 13 za wanaosema kwamba hukufurishwa. Dalili 13 zinatosha, hazitoshi? Zinatosha. Kizipo nyingine kauli za wanawachuoni, sawa, hizi zinatosha. Ikiwa kunahitajika tazungumza. Tutaje upande wa pili sasa, kisha tutaangalia kabla kutia tarjihi ya mwandishi, nyinyi mnasemaje? Nyinyi kama mnasemaje katika hili? Haya, kauli ya pili inasema mwenye kuacha swala hali ya kuwa anaitakidi juu ya kwamba swala ni wajibu, lakini anaacha swala tu takasula, kwa kuzembea wa ihmala, mtu huyu la yukaffar, hakufurishwi. Mtu huyu hakufurishwi. Yule ambaye anaacha hali ya kuwa anakataa, huyo anakufurishwa. Ndio maana wakatoa mfano wakasema, ili kumjua mtu huyo, ikiwa atakhiarishwa mtu akiambiwa swali au tunakuua, akasema ni uweni, lakini si swali, huyo ni kafiri. Dalili zao ni kama zifuatazo. Dalili ya kwanza ni kujibu kauli ya wanaosema kwamba hukufurishwa mwenye kuacha swala umuman. Wanasema anna almurada bitarki fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam man taraka as-salata faqad kafar, atakiacha sala amekufuru. Muradu maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam huwa aljuhud, ni kule kupinga, walinkaru walkibru walinadu walistihlal, ni kupinga, kufanya kiburi, kufanya inadi na kujihalalishia hili dhambi la kuacha sala, ndio kufurishwa. Yule ambaye anakiri kwamba ni wajibu. Kuna mtu anaacha tu swala kwa sababu tu mambo fulani, lakini ni wajibu, huyu hakufurishwi. Si kuna watu huwa wanafanya madhambi lakini inakuwa tabu. Allahu musta'an. Umenikumbusha kitu jana usiku, narudi nyumbani, nifika sehemu nimekaa kihonga na nanunua kitu. Sasa kaja jamaa na chupa ya konyagi, kishapendeza tayari mwenyewe. Kaja pale ananiangalia, sijamwambia chochote, na mimi namwangalia, anaambia ustadhi, nitaacha. Wallahi lazim, jana ustadhi, nitaacha. Ndo nikamwambia uache. Hanijui simjui, nilitano. Huyu anajua kwamba hili jambo ni kosa nalifanya mwenyewe, hata simwambia chochote mimi. Sasa mtu anaacha swala Anajua sio kama mimi naacha swala dhambi, lakini wajibu wa swala upo. Ndio mkusudia hawa, anasema huyu haingii katika aya, katika hadithi hii. Ndio wakasema faqad kafara ay man tarakaha juhuda wa inkara wa istikbara, aliacha hali ya kuwa mwenye kupinga ule wajibu na amefanya kiburi, fahadha kafirun kharijun anil milla. Amma man tarakaha, ama yule aliyeacha kasala wa ihmala ma'a iqrarihi wa i'tiqadihi biwujubiha, ama yule aliyeacha kwa uvivu na kuzembea pamoja na kukiri na kuitakidi wajibu wake, fahadha kafirun kufran amaliya asghara, huyo ukafiri wake ni ukafiri wa matendo, ukafiri mdogo, sababu kuna kufrun akbar na kufrun asghar. Ukafiri huu sio ukafiri unaomtoa katika milla. La yukhriju, hajajitoa huyo anil milla, lianna itlaqa lafdhi al-kufri ala ba'd al-maasi, kwa sababu kumekuja kutumika neno kufru katika baadhi ya maasiya. La yuradu bihi al-kufru al-akbar, hapa kusudiwi kufru kubwa. Al-mukhriju anil milla, wa hadha ma'rufun, na jambo hili lajulikana, wa mutawatirun fi lughati ash-shar'i, na lajulikana hili katika, nimekuja mutawatir katika lugha ya kisheria, ka kauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kama kauli ya mtume sallallahu alayhi wasallam, la tarji'u ba'di kuffara, musirejee baada yangu mimi kwenye ukafiri, katika hajjatul wadaa, musirejee baada yangu mimi katika ukafiri. Yadribu ba'dukum riqaba ba'din, mkauana wenyewe kwa wenyewe. Sawa, kuonesha kwamba kuuana wenyewe kwa wenyewe ni ukafiri. Je, kumuua mwenzio ni ukafiri wa kumtoa katika mila? Hamtoi mtu katika mila. Kwa katoa hoja kwamba kwa nukta hii sio ukafiri unaomtoa katika mila. Ndio akasema sasa, falqitalu baina almuslimina ma'siya, kupigana baina ya Waislamu ni maasiya na sio ukafiri mkubwa. Na ndiyo maana Allah tabaraka wa taala akawaita hawa ambao wanapigana ni waumini, wa in taifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma, na ikiwa makundi mawili katika waumini wanapigana basi wasuluhisheni baina yao. La tarji'u ba'di kuffara yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Ndio hadithi. Waislamu wanapigana na Waislamu wenzao, lakini imetumika katika hili ukafiri, kufra. Sawa, kupigana ni kufru. Waislamu wanapigana. Wa in taifatan minal mu'minina aqarra Allah biimanihim, amekubali Allah juu ya imani yao pamoja na kupatikana kupigana. Dalili yao hii, wakajibu ile. Mimi nazungumza kwa dalili za zote mbili, msimamo wangu mimi naujua mimi mwenyewe. Sawa. Dalili yao nyingine kutumika neno kufuru kwa maasiya ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayohusu wanawake, kwamba amewaona motoni wengi. Sababu gani? Akawaambia yakfurna al-ashira, hawa wanawake wanakufuru al-ashir, ule mwingiliano baina yao na waume zao. Wayakfurna al-ihsan, na wanakufuru wema wa waume zao. Kufuru hii maana yake nini? Kwa wanawake wote makafiri? Swali lao likaja hilo, kama kutumika neno kufuru basi hapa itakuwa vipi? Naelewa. Haya, hii sehemu nyingine. Sehemu nyingine imetumika kufuru vile vile katika hadithi ambayo anaitaja al-Imamu Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ayyuma abdin abaqa min mawalihi faqad kafar, mtumwa yoyote atakayekimbia kwa mabwana wake, yani mtumwa aliyekimbia huyo amekufuru, hata yarji'a ilayhi, mpaka arejee.
Kwa wale mabwana zake. Je, huyu naye amekufuru? Yani mtumwa Muislamu aliyemilikiwa, sawa, akiondoka kwa bwana akakimbia, huyu ameitwa kafir, faqad kafar. Je, kufuru hii imemtoa katika milla? Wa hadha laysa bilkufri alakbar almukhrij anil milla. Dalili nyingine juu ya kutumika kufuru, man halifa bighairi llah faqad kafar, atakayeapa kwa ajili silo kuwa la Allah amekufuru. Je, amekufuru? Wanasema hapana, ni kufrun asghar biittifaqi almuslimin. Sehemu nyingine imetumika kufuru, ithnatani fi nnasi huma bihim kufrun, watu wawili katika watu wao wanaokafiri, at-ta'nu fi nasabi wan-niyahati 'ala al-mayyit, kutani nasabu, kutukana nasabu na kufanya maombolezo kwa maiti. Je, unakufurishwa mtu kufurun mukhrij min al-milla? La. Wa ma'lumun anna hadhihi al-ma'siyah kufrun asghar. Dalili nyingine ni maneno ya Imra'atu Thabit ibn Qais ibn Shammas, Jamila, Allah mridhie, alipotaka kujivua al-khul'u na mumewe, akamwambia Mtume sallam, ma aibu alayhi fi khuluqin wala dini walakinni akrahu al-kufra fi al-islam. Mimi simtii aibu Thabit, simtii aibu katika tabia yake wala dini yake, lakini mimi nachukia ukafiri katika Uislamu. Yani mimi nachukia kutokutekeleza wajibu wake huyu, simpendi tena. Je, kufuru hiyo? Sio kufuru. Sehemu nyingine tumika kufuru, thalathun min al-kufri billahi, mambo matatu ni katika kumkufuru Allah: shaqqul jaybi wan-niyaha wat-ta'nu fi an-nasab. Je, ni kufuru hiyo? La. Wakasema sasa, fadalla, ikajulisha maelezo hayo kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man taraka as-salata faqad kafar, fi haqqi al-muslimi al-'asi al-muqirr biwujubiha al-muqassir fi adaiha laysa bil-kufri al-akbar al-mukhrij min al-milla wa inma huwa kufrun asghar. Hii imekuja kwa haki ya Muislamu aliyeasi mwenye kukiri wajibu wa swala lakini hasali, huyu yeye sio ukafiri mkubwa unomtoa katika mila, ni kufuru ndogo.